Ni Jumatano ya Aprili 4 mwaka 2018. MCL Matukio inakuletea mkusanyiko wa muktasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya Tanzania. Kukuletea habari hizo, jina langu ni Alex Malanga. Karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amewasilisha bungeni mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi yake na bunge kwa mwaka wa fedha 2018-2019.
Kwa mwaka 2018/19, Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizopo chini yake inaliomba bunge lako tukufu liridhie, liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 124 milioni 958 230 elfu na 698. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 66 milioni 162 789 elfu na 698 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 58 milioni 791 841 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 125 milioni 521 na 100 elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 117 milioni 205 487 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8 milioni 315 613 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo.
Awali akitoa maoni ya kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria, mwenyekiti wa kamati hiyo Mohamed Mchengerwa ametoa wito kwa msajili wa vyama vya siasa nchini kuvifutia usajili vyama vinavyokiuka sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji.
Fungu namba 27, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kuishauri Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kuchukua jitihada za kutosha kusuluhisha mgogoro kati ya Chama cha Wananchi CUF ili kuepusha athari kubwa zinazoweza kujitokeza katika muungano wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia inaishauri Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na weredi katika usimamizi wa utoaji wa ruzuku kwa vyama vya siasa na kuhakikisha kwamba taratibu husika zinafuatwa katika utoaji wa ruzuku hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa ifanye ufuatiliaji na ukaguzi wa matumizi ya ruzuku kwa vyama vyote vya siasa ili kuhakikisha kuwa matumizi ya ruzuku hizo yanazingatia madhumuni yanayokusudiwa, na ikibainika ruzuku hizo zinatumika tofauti na madhumuni hayo, chama husika kisipewe ruzuku hiyo ili kutoa fundisho kwa vyama vyote kuzingatia matumizi stahiki ya fedha za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri na kusisitiza kwamba Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa ihakikishe kuna kuwepo na usimamizi wa karibu kwa kufuatilia na kuchunguza mienendo inayoharibu sifa na vigezo vya vyama vya siasa nchini, na kwamba msajili asisite kukifuta chama chochote, kukifutia usajili wa chama chochote cha siasa kitakachokiuka sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa vyama vya siasa hapa nchini.
Tukielekea jijini Dar es Salaam, tunaarifiwa kuwa zaidi ya wawekezaji 40 nchini, akiwemo mwanzilishi wa taasisi ya huduma za afya Aga Khan Tanzania, Mtukufu Aga Khan, wameonyesha nia ya kuwekeza katika viwanda vya kuzalisha dawa nchini. Akizungumza leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wawekezaji wenye nia ya kuwekeza katika viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema Mtukufu Aga Khan ameonyesha dhamira yake ya kutaka kuanzisha viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini.
Katika ule mpango wa miaka mitano mitatu mitatu, tunahimizwa kujenga viwanda ili viwanda hivyo vitusaidie kutengeneza ajira. Idara ya madawa, sekta ya madawa, tukiweza kutengeneza bidhaa zenye thamani ya trilioni 1.3, ina maana tutakuwa na viwanda vingi, ina maana vijana wetu watapata ajira, tutapunguza idadi ya vijana ambao hawana ajira.
Naye Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema mkutano huo ulilenga Kukutana na wawekezaji ili kuhamasisha kuweza kuwekeza katika viwanda vya dawa nchini.
94% ya mahitaji yetu ya dawa, vifaa na vifaa tiba tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo uzalishaji wa ndani ni 6%. Maana yake ni nini? Sisi ambao tuko kwenye sekta ya afya, kwanza dawa zinachukua muda mrefu sana kufika ndani ya nchi, kwa sababu kuna nchi nyingine lazima tuagize. Kwa hiyo mpaka miezi 6 au miezi 9 ndio dawa zinaweza kufika.
Na katika michezo na burudani tunaarifiwa kuwa beki wa Azam FC Daniel Amoah anatarajiwa kufanyiwa operesheni mbili nchini Afrika Kusini hii leo zitakazomfanya awe nje ya uwanja kwa takriban miezi 9.
Mchezaji Daniel Amoah ambaye ni mchezaji wetu wa kimataifa kutoka Ghana, yeye anatarajiwa kufanyiwa operation leo ya goti pamoja na alipata fracture kwenye ugoko wake. Fracture maana yake amevunjika kwenye ugoko. Kwa hiyo atafanyiwa operation mbili. Kwanza atafanyiwa operation ya goti, at the same time atafanyiwa operation ya kwenye ugoko wake umevunjika. Kwa hiyo kwa mujibu wa daktari wake ambaye anamshughulikia huko Afrika Kusini kwenye hospitali ya Vincent Baroti, yeye anatarajiwa kurudi uwanjani tena baada ya miezi 9.
Hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.